Kyata Online, karibu kwa mara nyingine. Leo tutakuzungumzia kuhusu sayansi ya upasuaji, anatomia na kitengo chake hicho cha upasuaji. Unapokwenda hospitali, hili huwa ukilizingatia wakati ambapo unakutwa na janga, tuseme hivyo, wakati ambapo itahitajika kupasuliwa, huwa unaingizwa kwenye chumba cha upasuaji na unaona vitu vingi na unadhani kama kitu kitakuwa rahisi, utatibiwa vizuri, lakini huwa mara nyingi hatujiulizi sayansi hii ilianza vipi, ilitokea wapi, na ugumu wake ni upi, aidha changamoto zake ni zipi. Kulikuwa na changamoto kibao, kwa maana mpaka kufikia leo kumpasua mtu na kumfanyia matibabu, kuliibiwa kwanza maiti zilifikia kufufuliwa makaburini, zilifufuliwa kutoka makaburini na kuletwa mpaka maabara kiuficho kufanyiwa upasuaji. Na iliwahi kuwa tena biashara, maiti ilikuwa biashara, na hii tukitazama kihistoria ilifanyika Uingereza kwa kiasi kikubwa. Upasuaji kitu kama hicho, Uingereza maiti zilikuwa zikifufuliwa. Na unafikiri ukisikia maiti ya mpendwa wako, mwili wake umefukuliwa kutoka kaburini na kwenda kufanyiwa tuseme kama vile utafiti, na unaelewa kwamba utafiti ni kuchana chana, kukatakata na baadaye kutupa kama buchani vile ambapo wakitupa mifupa na vitu ambavyo vinakuwa havifai kwa kuliwa. Kwa hiyo Kyata Online, ambatana nasi, tuna mengi ya kukuletea. Sayansi ya upasuaji imeanza kitambo sana Uingereza huko, kwa maana wanafunzi walikuwa na kiu cha kutaka kujua upasuaji inakuwaje, mwili wa binadamu ukoje na mengine na kadhalika. Kwa hiyo ili kuweza kufahamu mwili wa binadamu ukoje, ilibidi mwili kwanza wa binadamu upatikane ili kuweza kufanyia utafiti. Haikuwa jambo rahisi. Kama mnavyofahamu, kipindi hicho ilikuwa dini ikishamiri na kulikuwa na mitazamo tofauti ambayo mingine ilikuwa kama vile tunaita miziro, sijui kama unaweza ukakumbuka Kiswahili hicho, yani kama vile tabu, ni kitu ambacho kilikuwa hakieleweki katika jamii, kwa maana kuchukua mwili wa mtu ambaye tayari amekwisha fariki na mwili wake kuanza kukatakata, kuchana, ilikuwa ni kitu ambacho hakieleweki kabisa. Vile vile upande wa dini, nadhani zote tatu watu wanaamini ya kwamba siku ya mwisho, Uyahudi, Ukristo na Uislamu, siku ya mwisho miili yetu itafufuliwa, na aidha unapokufa utafikishwa mbele ya mahakama ya Mungu siku ya mwisho. Kwa hiyo ni vigumu kwa mujibu wa fikra za watu ambazo walikuwa nazo ya kwamba mwili wako ukikatwakatwa itakuwa vigumu kabisa siku hiyo ya mwisho kukusanywa na kuweza kwenda kwenye uwanja wa hukumu, ilikuwa ni vigumu. Kwa hiyo Uingereza kipindi hicho kulikuwa na mambo kama hayo, na wakati sayansi inapokuwa, watu wanapoendelea na utafiti, wanafunzi walikuwa walimu zao kupata miili ilikuwa ni shida. Ilikuwa wanaenda makaburini usiku, wanafufua miili ya watu ambao wamezikwa, na haikuwa kila kaburi linafukuliwa ili kuweza kuchukua mwili ambao umo katika kaburi hilo. Hapana, ilikuwa ni makaburi yale tunaweza kusema makaburi mapya ndio ambayo yalikuwa yakichimbwa ili kuchukua mwili wa mtu ambaye bado yupo fresh, niseme hivyo, kama samaki, kwa sababu samaki ile ambayo bado haijaharibika ndio huwa ni nzuri kabisa na inapendeza na inakuwa na bei kubwa. Kwa hiyo walikuwa wakichukua makaburi mapya yale, wanachimba, wanachukua miili pale, inapelekwa maabara, tuseme maabara, lakini sio maabara kivile, ilikuwa ni maabara tuweke kwenye mabano ili kuweza kufanya utafiti huo. Kwa hiyo walikuwa wakichukua miili hiyo, watu wakija asubuhi, wengine labda wanakuja kuzika, wanakuta kaburi fulani limefukuliwa, sio kama lilivyokuwa limefunikwa, lilivyokuwa wamemaliza kuzika likoje. Kwa hiyo raia wakapatwa na mshtuko na kuanza kufuatilia kwa nini makaburi yanakuwa yamefukuliwa kiasi hicho. Kwa hiyo wakagundua ya kwamba kuna watu ambao kazi yao ni hiyo, kufukua makaburi na kuchukua miili, ila hawajui ilikuwa inapelekwa wapi. Lakini baadaye, baada ya kufuatilia kwa kirefu, wakagundua ya kwamba inachukuliwa kwa ajili ya utafiti huo, na jambo hilo lilizua mtafaruku na vurugu katika jamii. Watu walipigana, kulitokea vurugu, kuitana wachawi na mambo kama hayo. Hayo haya kuanza tu Africa, bali hata nchini Uingereza kitu kama hicho kilifanyika. Kwa hiyo walimu na wanafunzi wakabadilisha mfumo, ikabidi wachukue waajiri watu, ikawa kama vile kumepatikana ajira mpya, ajira ya watu ambao waliitwa jina la body snatchers, kitu kama hicho, yani watu ambao wanahusika na makaburi, either blood men, kitu kama hicho, yani wafukua makaburi.
Wakawa wanaajiriwa watu hao kwenda kufukua makaburi. Watu hao walipokwenda kufukua makaburi, baadhi yao walikuwa wakikamatwa, inakuwa ni vita kubwa sana, watu wanapigana kama kawaida na inaleta vurugu kubwa. Kwa hiyo jukumu ambalo lilichukuliwa, ikabidi wale wahusika ambao wanahusika na kuchimba makaburi ikabidi wawekewe nguvu ya kuwaziwia, ikawekwa walinzi makaburini na vitu ambavyo vinaweza kuwaziwia waenda kuchimba makaburini kukamatwa. Ikawa wanafanya hivyo, baadhi walikamatwa na kesi zao zinapatikana katika majumba ya makumbusho, wanaonyeshwa fulani na majina yao yapo. Huyu alikamatwa alikuwa ana miili ya watu watatu watano ambayo ilikuwa inaenda kuuzwa. Kwa hiyo walikuwa wanauza kwa sababu pesa alizokuwa mtu akipata baada ya kuuza mwili wa mtu mmoja ni pesa ambayo kipindi hicho ilikuwa ni ya mtu anaweza kufanya kazi kipindi cha mwaka mzima. Kwa hiyo unaona kama ilikuwa ni mshiko mrefu kabisa, haikuwa kazi ya mchezo. Kwa hiyo ilikuwa tena vigumu, changamoto ambazo zilikuwa zikiwakumba hao waliokuwa wakichimba katika msimu wa joto, miili ilikuwa ikiharibika haraka kwa sababu katika kipindi cha joto harufu ilikuwa mwili ukipelekwa shuleni kwa wanafunzi ambao walikuwa wakifanya utafiti, harufu ile ilikuwa ikiwashinda kuhimili. Kwa hiyo walifanya hivyo na kubadilisha mfumo ambao uliokuwa wa kuchimba wakati wa kiangazi, ikabidi wawe wanachimba kwa kipindi ambacho kilikuwa ni cha baridi, ndio walikuwa wakifanya biashara yao hiyo, na iliwaingizia pesa za kutosha kabisa. Mahakama katika harakati za kuzuia kitu hicho, kuweka jamii sawa, wakafanyaje? Wakachukua sheria ambayo ilipiga marufuku na mtu yoyote ambaye alikutwa na hatia. Tunajua wakati fulani serikali huwa ikichukua maamuzi ambayo yanakuwa yana manufaa kwao, kukachukuliwa mswada wa sheria ukapitishwa ambao kosa lolote mtu anahukumiwa kifo, kwa kuwa kipindi hicho adhabu ya kifo, mtu ambaye alikuwa amehukumiwa adhabu ya kifo alikuwa akishauawa, mwili wake ndio unafanyiwa utafiti. Kwa hiyo ikaonekana ni njia rahisi ya kupata miili. Kwa hiyo inatakiwa watu wengi wahukumiwe kifo ili sayansi hii ipate kufanyiwa utafiti, aidha kuwe na urahisi wa kupata miili. Kwa hiyo ikaonekana ya kwamba watu wanadhulumiwa, ni dhulma kufanya jambo kama hilo, ikabidi na hiyo ipigwe marufuku, wafungwa wakawa wamepona. Kwa hivyo, na hii ina ushahidi kutokana na kwamba watu wamefuatilia kwa kiasi kikubwa wanahistoria na kugundua barua ambazo ziliandikwa na wanafamilia kuelekea katika mahakama kuwafahamisha kwa nini wanafanya hivyo, jambo ambalo halikuwa sahihi kibinadamu. Kwa hiyo wakafanya hivyo na kuzuia jambo hilo. Na kitu ambacho tungekudokezea ni muhimu sana kukifahamu ni shule ya kwanza kuhusu upasuaji. Upasuaji huo ilianzishwa mwaka 3000 kabla ya enzi zetu, yani kwa leo tunaweza kusema miaka 5000 iliyopita nchini Misri, katika mji ambao unajulikana kwa jina la Alexandria, ndio upasuaji wa kwanza ulipofanyika. Hapo kulikuwa kukitolewa mafunzo ya anatomia na wanafunzi kutoka katika maeneo tofauti katika eneo la Mediterania walikuwa wakipewa mafunzo hapo. Na Roma pia kulifanyika upasuaji na hapo pia utazingatia kwamba upasuaji huo ulikuwa ukifanyika ni kwa nani? Wale mashujaa wa vita au wanajulikana kama gladiators, hao ndio miili yao ambayo ilikuwa ikitumika kwa kufanya kitu hicho. Lakini baadaye ikaonekana hicho hakifai kwa sababu wale walikuwa wakitumiwa kwa kufanya jambo hilo. Kwa hiyo kulibadilishwa mifumo na kuja mfumo mwingine. Na katika zama zetu naweza nikakufahamisha kwamba katika zama zetu upasuaji wa kwanza ulifanyika Italia katika mji wa Bologna. Ndio, katika mji wa Bologna ndio ulifanyika, na ilikuwa ni mwaka 1300 kama na 40 hivyo, na nchini Ufaransa pia katika mji wa Montpellier ndio kulifanyika upasuaji wa kwanza katika zama zetu kama nimevyofahamisha. Nchini Uingereza katika karne ya 17 na 18 biashara hiyo ilishamiri sana, hiyo ya body snatchers iliendelea kwa kiwango kikubwa kwa sababu ilikuwa ikiingiza kiwango kikubwa cha pesa. Kwa hiyo ni jambo ambalo tunaweza kujiuliza kama hili kiubinadamu lilikuwa linafaa, kwa sababu leo hii tumepata anatomia, tunakuwa tunafanya upasuaji, madaktari wanakuwa wanacheza na mwili wa binadamu. Niseme kucheza kwa sababu ugonjwa mdogo wanakupasua, wanakutibu vizuri.
Umetoka mbali, kitu ambacho tunatakiwa kuzingatia. Kwa hiyo unaonaje kitu kama hicho? Unadhani ni sahihi walichokuwa wakifanya au unaona vipi? Kwa sababu ukiangalia hali ambayo ilikuwa ikifanyika haikuwa ikiridhisha, na watu hadi kufikia kupigana haikuwa jambo zuri. Kwa hiyo unadhani hiyo ilikuwa ni sahihi aidha si sahihi? Kwa sababu anatomia kwa sasa imepiga hatua na imefikia hatua ambayo sayansi imekuwa kitu chepesi sana. Watu leo tumeona wakibadilisha miili yao, wakiongeza makalio, wakiongeza maziwa, wakiongeza lips. Hiyo yote ni kutokana na kukua kwa anatomia. Sayansi hiyo ya upasuaji imekuwa kwa kiasi kikubwa. Hiyo ni mojawapo, lakini hapo awali watu walipata shida sana, na makundi ambayo yalikuwa yakihusika na biashara hiyo, kuna kipindi yalivamia chuo kikuu kimoja katika kisiwa cha Scotland na kufanya vurugu, kuharibu vitu vya maktaba, maabara, kutokana na kwamba kundi lingine lilikuwa likiuzia miili shule hiyo kwa bei rahisi, jambo ambalo halikufurahisha kundi lingine na kuharibu vibaya mno. Historia inakufahamisha kwamba nchini Uingereza katika jiji la London mnamo mwaka 1834 kulikuwa kukipatikana wanafunzi wa anatomia takriban 1000 pekee. Ilikuwa ni wachache sana ukilinganisha na ukubwa wa mji na ukubwa wa nchi. Kwa hiyo ilitakiwa kuongeza kiwango, lakini tatizo, miili itatoka wapi? Kitu hicho kilileta shida sana, lakini wafanyabiashara hao wa biashara hiyo tuseme haramu kipindi hicho waliweza kuendelea na kazi zao. Katika mji wa Edinburgh katika kisiwa hicho cha Scotland mwaka 1748 kulitokea vurugu kubwa kati ya makundi mawili ambayo yalikuwa yakishughulika na biashara hiyo, na kuonekana ya kwamba kazi waliokuwa wanafanya ni hiyo sasa siri yake imevuja. Kwa hiyo watu wamejua kitu gani walikuwa wanafanya. Kwa hiyo kulichukuliwa tena maamuzi ambayo nafikiri leo unaona utamaduni wa kuzika kwenye masanduku usidhani kama ni wa kidini. Huo ni katika harakati za kuziwia wizi. Wizi huo wa miili kwenye makaburi, kufufua maiti zile, kuzitoa makaburini na kwenda kuziuza. Kwa hiyo zilikuwa zinahifadhiwa vizuri kwenye masanduku, vyuma, kufuli, makaburini kunawekwa ulinzi na vitu kama hivyo. Kwa hiyo hapo tulitaka tu kukuonesha kwamba science imetoka mbali, science ya upasuaji kutoka binadamu kutolewa kaburini mwili wake na kwenda maabara kufanyiwa utafiti ili kugundua binadamu akiumwa sehemu fulani atatibiwa hivi, binadamu akiwa na matatizo kwenye moyo tutaonaje. Kwa hiyo ilikuwa ni kipindi kigumu sana ambacho mwanasayansi alikuwa katika utafiti, huku raia ambaye ni huyo huyo ambaye anaitibiwa alikuwa akipinga kitu hicho. Kwa hiyo wewe unadhani mfumo huo ambao ulikuwa ukitumiwa unadhani ungetumiwa vipi ili kuweze kuwepo ushirikiano kati ya watafiti, madaktari hao, aidha wanafunzi na raia wa kawaida ambao waliona watu wao ambao wamefariki, wapendwa wao, miili yao kutolewa makaburini na kufanyiwa utafiti huo. Nafikiri tuishie hapo kwa leo. Kwa hiyo kama una chochote ambacho unaweza ukaongezea, kama kutuunga mkono, aidha kutuweka sawa kwa kile ambacho tumezungumza, unakaribishwa. Unaweza kuacha ujumbe wako, comment hiyo kama tunavyosema kwa Kiingereza, ukaacha comment yako tukaelewa ni kitu gani ambacho ulikuwa na mtazamo. Lakini nikukumbushe kwa leo, mtu anapotaka kufa, yani ukijisikia mwenyewe unaweza kuacha maandishi ambayo yatakuwa yameshindikizwa na saini na usimamizi wa mtetezi, aidha mahakama, kusema ya kwamba mimi nitakapokufa mwili wangu na wapo wanasayansi wanaweza kufanyia utafiti ili kugundua mambo mengi ambayo yatakuwa na faida kwa wale ambao watakaobakia ulimwenguni, aidha ambao watakuja kuishi baadaye, kwa sababu association nyingi, asasi ambazo zinajitolea kusaidia watu ni asasi ambazo watu baada ya kuona matatizo yaliyotokea wakajitolea ili kuweza kukidhi mahitaji ya watu. Kwa mfano, mtu anaweza kuwa ametoweka kwa ugonjwa fulani, kuona mtu ameteseka kutokana na huo ugonjwa, ukajitolea, mimi mwili wangu ufanyie utafiti kwa ajili ya kupatia ufumbuzi ugonjwa huo. Kazi itakuwa kwa watafiti. Kyata Online, usisahau kusubscribe. Asante sana.